Haya basi, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Hapa Kazi Tu inaendelea kuwasaka na kuwatambua wale ambao wanafanya kazi extraordinary na zile kazi za kujituma. Vile vile Hapa Kazi imefika katika mtaa wa Kinoo kuangazia stori ya Mwangi. Mwangi anafanya kazi ipi? Tutapata kujua mengi zaidi. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Hapa Kazi Tu. Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tunaangazia maswala ya Hapa Kazi Tu. Vile vile hii ni show kubwa ya Hapa Kazi, inaangazia watu ambao wanafanya kazi extraordinary. Ndani ya Look Up TV mpenzi mtazamaji, tunaangazia vijana hawa ama watu ambao wanamakinika na kujituma kwenye kazi zao. Sikiza, kazi hii inaangazia tu wale ambao wamejituma hapa jijini Nairobi na vile vile pia maeneo ya mbali. Hivi leo tuko nje tu ya maeneo ya kijana anayeitwa Mwangi. Ningependa basi mpenzi mtazamaji uandamane nami tupate mazungumzo ya kwanza na Mwangi. Njoo nami. Hey, Mwangi, nasema vipi bro?
Vipi Mose?
Mimi niko fiti.
Poa sana.
Sikuwa najua nitakupata hapa bro.
Hata nimeona hujapotea.
Walai, siwezi potea manzi, Nairobi ni ndogo eh.
Uko sawa, uko sawa. Okay, kabisa.
Si ndio? Mimi nimefurahia kukam.
Nilikuwa napiga shughuli zangu za kutoka.
Si ndio?
Eh.
Wewe maliza maliza basi alafu twende kazi, si ndio?
Sawa sawa.
Haya.
Asante sana Mose kwa kukuja. Asante, ndio naelekea kutoka niende haso zangu. Kuna busy nimeitiwa hapa Karen. Niende niwatolee kazi safi kulingana venye mimi najiamini. Yeah.
Manze ndio mimi nakuishia success kila time unapiga busy yako because hii ndio jukumu ya Hapa Kazi Tu. Ndio?
Kweli, lazima tujitume.
Tunawatafuta, tunawasaka, si ndio? Na kuleta ndani ya show muonyeshe jinsi mnavyofanya kazi, si ndio? So Mwangi, leo iko vipi?
Leo iko poa, nimeamka poa. Nikiwa shughuli zangu nikikunywa chai, nimeamka vizuri na familia yangu, nimewapanga sasa ndio nikapata hiyo order. Ndio nitokelezee niende.
Kwa hivyo leo uko na orders.
Yeah, leo niko na orders mbili.
Wapi wapi huko?
Niko na Karen na Lavington.
Karen Lavington.
Yeah.
Ushaenda ama
Nishawahi vuta tena huko. Nishaifanya.
unataka kwenda ama ndo unaenda?
Ndio naenda. Niende nichukue gari niende.
Kabisa. Ndio.
Yeah.
So unajua hii busy iko na changamoto zake. Wewe Mwangi kama Mwangi, siku yako inaanzanga aje?
Yeah. Siku yangu inaanza vizuri, naamka, napiga chai yangu, natayarisha familia yangu, wenye wanaenda shule wanaenda. Hivyo natokelezea, napigiwa simu ama naenda kugojea kazi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo nataka wakati kama huu sasa nieleze wewe uhusiano wako na hii kazi. Sasa kulingana na uhusiano wako na familia yako kulingana na hii kazi. Hebu nielezee kidogo tu.
Kulingana na hii kazi yangu, familia yangu inaipenda, wanaipenda, but mwanzo hawakuwa wanaipenda kwa sababu ilikuwa na hiyo challenges, sometimes nakuja kana nuka hiyo choo. So ikienda hivi mpaka ikabidi wazoee. Ni kuzoea tu, familia yangu wamefika mahali wamezoea na wameipenda.
That is mke wako na mtoto wako.
Yeah.
Kwa hivyo familia ya mke wako inasema nini kuhusu kazi yako? Walikuwa na tashwishi? Walikuwa wanaipinga pinga?
Venye wazazi wake walisikia kwamba bwana ya mtoto wao anafanya kazi kama hiyo, walishangaa sana ni kazi gani hiyo. Na ikakuwa challenge sana, anaulizwa mbona ukafanya kuolewa huko, but ni kazi inarisha tu na ikakubalika na tukaendelea na maisha.
Bora tupate pato tunasonga sana.
Wazazi wao pia, wazazi wake si wale watu wa kuchagua kazi. Bora tu mnasikizana, tunasikizana, tunafanya yani kuongea vizuri nini nini, kulisha watoto vizuri na ikakuwa poa.
Kazi ikienda vizuri ama unamalizanga kazi saa ngapi hivi? Pengine kama hiyo siku kazi hujaenda ama umeenda, masaa zako ni zipi?
Kulingana vile saa nikiingia hivi, kuna dependa venye kutakuwa kwa barabara, jam, naweza enda trip moja mbili. So kufunga siwezi target time ya kufunga kwa sababu orders zinakuja hadi saa 10, saa 11, hata 6. Na kuna wanaitananga usiku kama zile staff za hoteli, clubs, hivyo hivyo, vitu kama hizo.
So sahii unatupeleka kwa bizi yako, si ndio?
Sasa napeleka kwa bizi yangu.
Tuna expect nini huko?
Kwa bizi yangu
Sasa sisi tunaenda kwa wera. Tuna expect nini, Mwangi?
Yeah, tunaenda kwa wera. Kwa hivyo sky kana enda wera.
Tuna expect nini? Ah, sio unachangamka hivi.
Yeah, mchanguka hivi hivi tu.
Kwa hivyo hapa kwa bizi yako tuna expect nini?
Na tutapata gari, gari yenyewe ni lori. Lori kubwa, yenyewe ni kubwa.
Lori kubwa, si ndio?
Yeah.
Hiyo ndio tunaenda kuona huko, si ndio? Hiyo ndio inafanya jukumu yote na kazi yote, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Najua utatupanga jinsi vile mambo yatakavyokuwa.
Kabisa.
Tujue wenyewe tuna expect nini kwa hii kazi.
Yeah.
Si ndio?
Si, kweli kabisa.
Twende kazi basi.
Kweli kabisa. Si nimekuambia ni lori, hii ndio job yangu.
Ah.
Yeah, hapa ndio ofisi yangu, ndio kila kitu. Hapa sasa ndio gari nagojanga kazi hapa. Yeah.
Kabisa wenyewe hii ndio job, si ndio?
Yeah, hii ndio job yangu. Hii ndio ofisi yangu.
Ni kweli ina ni lori.
Nakwambia ni lori kubwa.
Ina ni lori mazee.
Yenyewe sasa ndio kazi yangu sasa. Hii ndio natambua.
Aha.
Hii ndio inarisha familia. Hii ndio nategemea maishani yangu yani.
Ndio.
Yeah, hii ndio hustle yangu.
Noma sana. Asante sana mpenzi mtazamaji, tena tumerudi tena kwa ground. Hiki ni kipindi cha Hapa Kazi kinachokujia mwendo wa saa 2 hadi saa 2:30 kila siku ya Jumanne. Vile vile mpenzi mtazamaji, leo hii tuko maeneo ya Kinoo ambapo kijana mmoja anajiita Mwangi ambaye atatueleza zaidi kuhusu bizi yake na asuli yake jinsi anavyoitekeleza. Kaa nasi hadi tamati tunapoanza mazungumzo ya siku ya leo, lakini kumbuka ajira ni mimi na kazi tu ni nuru ya ajira yangu. Hii ni Hapa Kazi Tu. Habari gani Mwangi?
Salama sana.
Uko freshi?
Kabisa.
Ningependa uambie watazamaji wetu wewe ni nani na unafanya kazi gani?
Kwa majina ni David Mwangi. Mimi hufanya kazi na Exhauster Services. Hiyo ndio biz yangu na naipenda.
Hii kazi ya Exhauster Services inajiita vipi kwanza hii yenu?
Hii ni kampuni ya Q&Q.
Q&Q.
Yeah.
Kazi hii wewe kama Mwangi ulianza vipi?
Ilianza kama sikuwa najua kama kuna hizi gari.
Ah.
Nilifanya tu kutoka kuambiwa, sasa nilikuja nikapata kuna hizi magari. Sasa ndio nika join, ilikuwa 2015.
Ah.
Na nikaendelea na nikaona ni kazi iko tricky sana. Yeah.
Ni tricky sana, si ndio?
Yeah.
Wewe kwa hiyo time yote umefanya kazi, ulitaka sana kufanya kazi hii ama ulijikuta tu? Ulijipata tu kwa hii busy ukasema ah, changamke nayo.
Tuseme ni kujikuta kwa sababu sikuwa naijua vizuri. Niliambiwa ni kazi ya conductor.
Ah.
Sasa kupata ni kazi ya exhauster, lakini iliko kazi poa.
Ah. So umesema hii kazi ni tricky. Hii kazi ni tricky aje bro?
Utriki yake ni venye ukienda kuserve customer wako, unaenda unakuta wale ma tenants wanakuchukulia kwa uzito, wanaona unafanya kazi chafu yenye inafanya roho yako inakuwa chini, mpaka wewe mwenyewe unaona kama unafanya kazi mbaya hivyo. Lakini siko na shida ingine yoyote isipokuwa tu pale kudharauliwa, unaonekana kama wewe si mtu, yani venye unafanya hii kazi, kazi ya choo, unaingia kwa choo una guza guza hizo choo. So ilikuwa challenge sana kwa kabla sijaielewa.
So of course kila busy iko na challenge yake, si ndio?
Kweli kweli.
So far wewe unaweza list challenges ngapi zenye zimeaffect hii busy yako?
Naweza raise tu kaa mbili cause si mingi, cause ya nikimalizana na customer mimi natoka na hiyo story inaisha hivyo.
Aha.
Ya kwanza ni hiyo kudharauliwa tu venye unafanya hapo.
Wewe wasee wakikudharau unafeel aje?
Nitafeel chini lakini nakumbuka mimi niko busy. Na najitia roho, najipea moyo sababu niko kazi na natafutia watoto wangu na mambo yangu bado.
Oh, uko na watoto, unajua mtu akikuangalia anaona ah, bado umri mchanga, si ndio?
Mimi ni mzazi bana.
So kuna yote mshaikuwa ina confrontation. Maybe ushaikatika kabisa ukaona ni kama mse anakupima.
Yeah, sometimes. Yeah.
So unajimaintain aje?
Kuniambia, ananiuliza mbona unakaa unashika choo, mbona wewe uogopi utakula aje? Ukifika place unaenda kukula unakuta msee anakulenga. Yeah, ukiweka hii gari mahali unaingia hoteli, napata wanakuangalia sana wanashindwa, hiyo kitu inaniuma sana.
Nakuma sana, si ndio?
Juu naona tu unakaa hiyo kazi.
Unakaa tu kazi za
Hizi kazi chafu chafu tu.
kweli. Lakini though ni kazi chafu lakini inaleta do, si ndio? Inaleta do.
Yeah, malipo iko sawa according.
So far hiyo do ya hii kazi inakusaidia?
Inasaidia lakini ni lazima ujitume. Kwa sababu hii gari inakulipa per trip.
Hivi venye ukienda uvute, sema umepata kazi hapa, ukishavuta upeleke hiyo mwage, hiyo imeshajiandika. Ukienda ukose, hiyo siku inakuwa hivyo. Hiyo ndio challenge ya kupata do.
Si ndio? Unajua tukibonga hapo awali ulikuwa umeniambia ati story ya kuna time ati mnangoja customer.
Yeah.
Mnangoja customer.
Eh.
So customer akikosa kuturn up, unajua si kila siku tutatoa vitu kwa choo, si ndio?
Sick, yeah. Yeah.
Customer akikosa kuturn up na survive aje?
Saa hivyo inabidi, yeah, hakuna biz hata kama sasa hivi niko hapa nimesimama, hakuna biz.
Ni kama hakuna biz at all.
Kwa hivyo nagojea either customer apige simu ama atokelezee. So una survive kulingana na venye kazi iko. Customer anaweza kata siku 2 kabla hajakupigia. Unakaa kama msee kama mimi kuna familia, unakuta rent na watoto, unakuta inakuwa challenge.
Kweli najua watazamaji wetu wangependa kujua after msha toa waste kwa choo zinaenda wapi?
Yeah. Tukitoa waste kuna mahali government yenyewe imetenga huko Ruai, kuna place smart sana, yeah.
Ruai, place inaitwa Ruai, ha.
Iko hiyo si Ruai pekee, iko na Ziwa Line. Hao watu wa Ziwa Line. Yeah. Hii Nairobi, yeah, Nairobi Ziwa Line.
So hapo ndo mnaenda mnazimwaga.
Kuna base yao kubwa sana huko, sana ndio tunamwaganga.
Nikuulize, zikishamwagwa huko zinafanya kazi ipi bro? Ama hazina umuhimu after hapo?
Hapo siwezi elezea zaidi ya hapo kwa sababu kazi yangu mimi niende nitoe yenye nimebeba, niharakishe nipate ingine.
Aha. Aha. Haujaijiuliza ati hey, hii sasa hizi yonde zinaenda ngapi?
Sijaifanya kujiuliza kwa sababu naona kuna watu wengi sana huko ndani wameajiriwa, wanafanya kusafisha hiyo maji. Kuna place unamwaga but inaenda na classes, inamwagika hapa, inaenda pale, inatolewa uchafu, inatolewa hii ingine, hivyo hivyo.
Kwa hivyo kuna place wanatoa maji na wanatoa
Kuna hii waste mzito hii saa nikipeleka direct.
mzito, ha?
Iko na choo, iko na uchafu, iko na pampers, whatever. Sasa hiyo ni place ya kwanza. Sasa kuna ya pili, sikienda kutoka huko itakuwa maji fresh.
Maji fresh. Eh, maji
Sasa kulingana venye wao wanai maintain.
Cheki, maji fresh unamaanisha nini manzi?
Maji safi, yani maji yenye inaweza tumika. Kwa sababu huko wako na damu kubwa, wako na madamu kubwa.
Eh, manzi unajua unanishangaza kwa sababu tunajua, hebu nielezee tu hiyo story ya tusha collect hii waste, si ndio?
Yeah. Zaidi ya hapo mimi venye nishaiona.
Tunajua hii ni waste. Aha.
Kimwaga hii waste inaenda hivyo ikitolewa uchafu, ikitolewa uchafu. The end of hiyo itatoka maji safi iende kwa damu. Wako na damu mingi sana huko.
Eh.
Yeah. Sasa sijui hiyo maji wakilisavu hivyo ikuwa haina uchafu yoyote. Washatoa hizo mpaka ile particle kidogo kidogo. Sasa inakaa kwa hizo madamu. Sasa kutoka hapo siwezi elezea zaidi hapo.
Wow. Na hii maji mtu anaweza kunywa?
I don't know, maybe sijui.
Haujaenda pale ukaambiwa sasa hebu test maji msee.
Kwa sababu huko ni maji mingi. Huko ni maji mingi sana inaendanga.
Wow.
Tukisema Nairobi, there is like lori kama elfu ama 200 hivi tukisema. Na zote zinapeleka wapi? Hapo.
Si ndio?
Yeah.
Haya sasa kuna hiyo maji, kuna hiyo maji, si ndio?
So hiyo maji ni mingi sana mahali na
Na sasa hii hard waste inaenda wapi eh?
kuna venye wanai hard waste. Hard waste.
Wakishatoa maji umeshaisafisha, hii hard waste inaenda wapi?
Hard waste wanaiharibu huko, wanaichoma hivyo.
Oh, inaisha hivyo.
Yeah.
Unajua tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa story ya sijui hii waste inatengeneza kiberiti.
Fertilizer, kitu kama hizo.
Inatengeneza, inaenda kwa fertilizer. Kwa, si hivyo?
From hapo siwezi elezea zaidi.
Aha.
Kwa sababu hiyo ni process ingine.
Si ndio? Oh, hiyo haikuhusu, si ndio?
Hiyo ni husu kidogo, hata kidogo.
Lakini halikadhalika bora unapiga bizi yako, unajua after all lazima nipate do fulani.
Yeah, mimi nikipi, yeah. Mimi niende nipige, nipigishe hii, nikishamwaga na rush ili nipate kwa siku at least niende mbili ama moja.
Familia yako inasema nini kuhusu kazi yako?
Wana the first time walikuwa hawaipendi kwa sababu kuna time naenda kaa nimenuka.
Watoi wako, mke wako?
Juu hii ni machine. Kuna time unaweza ifanya ama uende ikupige na hiyo choo. So unabidi unaenda ukinuka.
Vile mnahakikisha vipi mnakuwa safe wakati mnatekeleza hiyo bizi yenu, wakati mnaenda kufanya hizo maneno, mnahakikisha vipi mko safe?
Kuhakikisha tuko safe ni kama ukivuta ama ni kuweka, tuko na overall gumboots na gloves. Yeah.
Kwa hivyo kushaitokea incidences zenye mmepata ajali?
Ajali as in ajali,
Accident in terms of mkivuta waste.
yeah.
Kuna ajali zimetokea, na kama kumetokea ajali fulani, mna manage aje?
According to ile ajali inaweza tokea, maybe nikivuta hiyo pipe kama hii ifunguke, sasa hiyo choo inatapakaa. Hiyo ni challenge nyingine inakuanga ngumu sana, kwa inaweza kuwa mtu anapita ameoshwa na hiyo waste. Yeah, but ni kuosha tu na kuongea na wao, kuna ile
Mimi ningependa uambie sasa vijana pale mtaani wenyewe wangependa, ambao wanasema hakuna biz hapa Kenya, watu wajitumi nini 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 hapa na kule, si ndio?
Yeah.
Ningependa uambie vijana kazi ipo na kazi ni kujituma, si ndio?
Okay.
Angalie kamera, si ndio?
Haya. Mimi kama Mwangi nasema kazi ziko mingi, lakini kazi ni wewe mwenyewe ujitolee na usiangalie kazi ni gani unafanya. Kubali hiyo kazi na kazi ziko, kwa sababu hii kazi hata ukiambiwa ufanye utaona ni ngumu, but ukiingia ndani upate do yako, itabidi utakuta umevumilia na umeizoea.
Si ndio?
So vijana, jitumeni kwa kazi yoyote, hata kama ni kazi inakaaje, bora unapata do, unalisha familia yako, unalipa rent, maisha inaendelea.
Ndio, kwa kweli mpenzi mtazamaji, umesikia taswira haswa ya kazi ya exhausters inaitwa Hanisaka. Ni kazi ya kuvuta the hard waste kutoka kwenye vyoo mbalimbali hapa nchini Kenya. Mwangi anafanya kazi hiyo na ningependa tu kumpatia chance kwa sababu hii ni show ya Hapa Kazi, ni bora kuweza kuimarisha kazi za kila mmoja. Kwa hivyo Mwangi, ni wakati wako pale kwenye screen, tafadhali ambia watu wakitaka kupata kazi ya Q&Q Exhauster Services wanakupata vipi?
Ukitaka kunipata kufanyiwa hii kazi, maybe uko na flats, uko na plot yako na uko na hii biashara inaendeleanga, naweza penda unipigie kwa 0791 00 23 53. Yeah.
Oh, hiyo ndio kazi, hiyo ndio ya exhauster.
Hiyo ndio exhauster. Huyo utanipata. Yeah.
So hapa ndio place,
Hapa ndio sasa kwa gari yangu.
si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo situations gani unapitianga saa wakati una drive?
Ikifika kwa barabara.
Mambo na traffic, mambo na kuendesha gari, unajua?
Aha. Sasa ni ile tu gari dogo. Maybe una drive unaona kama unawasumbua. Venye wewe uko na kirori kubwa unaona kaa ni ya mafi, unacheki unaona kaa ni unaweza walipukia. Tukaa hiyo. Sasa hivyo ndio naonanga, wanakuwa na wanaogopa hizi gari.
Alipuka aje nalipuka? Eh?
Sasa naona hataki kukukaribia sana.
Ah.
Yeah, ukimkaribia
Oh, yani hiyo waste inaweza mwagikia.
sasa ukimkaribia sana naona
Si ndio?
huyu gari kubwa hivi anafanya nini?
So hao ni watu wenye wana pedestrians ama pia wasi wana drive?
Naongelea kuhusu hawa wana drive kwa barabara, kwa gari hizi gari dogo, pikipiki nini hizo.
Hakuja kuwa na issues na pedestrians?
Yeah.
So au ukifika kwa tuseme tu plot yoyote pale nje. So kuna reactions, hii gari imekaa huku nini nini.
Kubwa sana. Yeah.
Au behave aje?
Anabehave, yani wanaona, ananiona mtu mchafu, huyu msee amekuja kufanya kazi ya uchafu.
Lakini unawasaidia, unakuja kutoa waste yao.
Lakini sasa wewe ni wewe unasema hivyo. Wao wanaonanga yani inakuwa wanaona kuna tu mtu mchafu. Sasa hataki kuuzana nguo zao, yani mahali stuff zao kama karai, mtungi. Ndio hii kazi inahitaji bado maji, maji mingi. So ukimwambia akupe maji unaona anarenga hiyo story sana, hataki uguze stuff yake. Yeah. Hiyo ndio challenge ya kwa ploti. Yeah.
Na Mwangi, acha nikuulize swali. Kwa hizi protective gear zenye mnavaa. Unajua kuna wakati mwingine mimi nimevaa glove alafu inatoboka ama nini nini.
Yeah.
Hizo si hatari kwenu?
Ni hatari lakini tuko na zile stuff za kuoga mkono.
Oh, so zizi utoboka lakini mko na prevent
Tuko na sabuni za kuoga.
kabisa. Si ndio?
Kabisa tuna make sure tuko wasafi. Sisi tunakuanga wasafi most of the time na kila wakati. Yeah.
Kwa hivyo Kwa hii story ya nyinyi kufanya hii kazi, unajua challenges ni kibao na nitazingatia hiyo sana. Of course challenges ndo zinafanya busy na move on, si ndio?
Yeah.
Kuna mnaitwa na ma landlords na ma watu na ma caretakers, si ndio?
Yeah.
Mwende mfanyie hiyo kazi. Hapo story ya do. Kushaitokea na any issue ya maybe umeenda ukachota hiyo stuff alafu kukuwa na trickiness ya do?
Yeah, inakuanga. Juu unaweza itwa na caretaker tena apige ruti zake umkose. Pesa amekula ama ikue hajatumiwa, inakuwa kunakuwa na story kaa hizo. Yeah, unakuta pesa zingine zimepotelea na ushawekelea choo ya watu kwa gari, hakuna venye unaweza itoa. Yeah.
Huwezi ati sema tumerudisha.
Ukiweka umeweka.
Eh, huwezi sema tunarudisha.
Yeah, huwezi sema unarudisha.
Na kama mdosi wako anakuhanda sana utarudisha?
Itabidi. Itabidi nikuje nirudishe hiyo choo hapo kwa hiyo shimo sasa.
Serious?
Yeah.
Unaweza?
Naweza. Kwa sababu hiyo pesa nitatoa wapi na mdozi wangu anazidai?
Asi utasema tu kulikuwa na changamoto kidogo.
Hakuna kitu naweza elewa kitu kama hiyo, hawezi shika kitu kama hiyo.
Aha.
Yeye anataka kazi, gari imeenda kazi na pesa yake ipatikane. Yeah.
Unaweza ambia nini madereva wengine pale nje?
Naweza waambia kazi yoyote according to ile kazi anafanya, atie moyo na ajitie nguvu, yani apende hiyo kazi yake.
Kabisa.
Penda kazi yako, penda ya steering, fanya venye unafanyanga na Mungu atakubless mbele.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, nipo juu ya Q&Q Exhauster Services kama ishara ya kutamatisha kazi. Hadi itakapopatana siku nyingine wiki ijayo, jina langu ni Moses Okech na hii ni Hapa Kazi Tu.